Mimi naitwa Omary Muhaji. Hapa ni tumewezeshwa ni kituo cha mafunzo VETA ICT Kipawa. Tumewezeshwa kupewa nafasi ya kufanya hichi ambacho tunakifanya, na mfumo wetu kwa kifupi unaitwa ADEM, kwa inasimama kwa Automatic Digital Electric Meter, ambayo yenyewe ni mfumo ambao unamwezesha mtumiaji wa umeme kuingiza umeme katika mita yake kwa njia ya simu moja kwa moja bila kuhusisha uingizaji wa zile namba ambavyo kama sasa hivi ilivyo. Yeah.
Ujuzi huu ulijifunza wapi?
Sisi kwa umoja wetu tulikuwa tuko watatu sasa hivi na tulikuwa zaidi ya watatu. Kwa umoja wetu sisi tumemaliza katika Chuo Kikuu cha Dodoma, College ya Saiv, na ujuzi huo ndo tuliupatia hapa. Kwa teknolojia hii ya sasa hivi yenyewe inachokiongezea, inaongeza thamani kidogo kwa mfumo ambavyo sasa hivi ulivyo, ambayo yenyewe tu inaondoa ule usumbufu wa kuingiza zile namba katika mita za umeme. Yeah.
Kwa vipi?
Kwa kawaida kwa njia ya simu mtu anavyonunua umeme, ila utofauti ni kwamba hatukutumii wewe zile namba, token namba zinaitwa. Tunachokutumia wewe ni message kwamba umefanikiwa kununua units kadhaa, ila zile units zinaenda moja kwa moja kwenye mita yako. Yeah.
Ujuzi huu unatarajia kuendeleza vipi ili mwisho wa siku uweze kuwafikia wananchi, uweze kuwafikia watu?
Ujuzi huu kwa sasa tuna plan za kuendeleza, na kwa sasa hivi tupo chini ya Tume ya Sayansi COSTECH. Wao ndio wenye mamlaka ya kutusimamia, kwa maana tuingie katika uzalishaji mkubwa zaidi na katika uhalisia.
Okay.
Yeah.
COSTECH wanawasaidiaje?
COSTECH wao wanatusaidia katika mambo mengi. Mojawapo ni katika kutupa ni tuseme nini connection, kwa maana ya kuwafikia sasa wenye mamlaka, kwa mfano kuwafikia TANESCO, kuwafikia wale wanaitwa wenye wanaitwa GEPG, kuwafikia EGA na mamlaka zingine. Kwa hiyo sasa ile kutuunganisha wao COSTECH wanatusimamia, vile vile COSTECH wanatusimamia katika kutupa vifaa, manake wao ndio wamepewa dhamana na Wizara ya Elimu kufanikisha hilo katika bunifu ambazo zinafanyika Tanzania.
Asante sana. Hem, tueleze kwa hatua kwa hatua kifaa chenu hicho kinafanyaje kazi? Tueleze kuanzia muunganiko wa simu pamoja na kifaa hadi mtu anaweza kununua umeme kwa urahisi huo ambavyo unasema.
Okay, sawa. Kitakachotokea endapo umeme umekwisha nyumbani au umepungua, mtumiaji anahitaji sasa kuongeza, ni anatumia njia ya kawaida kwa simu za kawaida, na hatua ni zile zile kama ambavyo mfumo wa sasa hivi ulivyo. Kwa hiyo ataingiza namba, ataingiza kiasi cha umeme anachotaka kununua, na akimaliza atathibitisha. Kwa hiyo mara baada ya kuthibitisha, nyumbani kwake au katika kifaa chake cha luku, umeme unaingia moja kwa moja.
Okay.
Kwa mamlaka ningetamani kuona kwamba wanatusikiliza vijana, manake naamini Tanzania kuna vijana wenye uwezo wa kufanya ambayo sisi tunafanya. Kwa hiyo mimi hoja yangu kuu ni kwamba watusikilize. Kwa mfano uzalishaji wa mita kwa mfano ufanyike na Watanzania, tofauti na ambavyo sasa inafanyika kuagiza mita katika nchi zingine za nje. Maana kama unavyojua sera ya viwanda na serikali inapiga chapuo kuhusu hilo. Kwa hiyo nadhani katika hilo wenye mamlaka waweze kutusaidia na washikadau pia. Bunifu zingine ambazo zipo mtaani, mimi naamini kuna bunifu nyingi sana vijana wanafanya, wanachokikosa tu ni platform ambayo inaweza ikawakuza na kuwaonyesha ni katika vitu ambavyo wao wanavifanya. Kwa hiyo nadhani watu wenye mamlaka pia wawe wanakuja mitaani kuangalia vitu gani vinafanyika na vijana wa Kitanzania.
Kwa majina anaitwa Gosbert Mtaremwa, ni mmoja wa wana kama group, wana kikundi ambao tumekuja na teknolojia hii. Kama alivyosema mtangulizi wangu kwamba tuko watatu. Tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa sana na tunaendelea kushirikiana vile vile kuhakikisha hii teknolojia inasimama na Watanzania wanaweza kufaidika.
Mimi naamini katika umoja. Kila mtu anakija na mawazo tofauti, mkiyaleta pamoja yanakuwa mawazo makubwa na mawazo yanaweza yakajenga. Kwa hiyo kila mtu ana competence yake kwa fani fulani, na zile competence mkiziweka pamoja ndo mnakuja na kitu kama tulivyokuja nacho hiki. Tunavyotazama ni kuja na product ambayo ni kama mita kabisa, lakini usambazaji na ule kufanya mfumo utambulike kabisa ni mambo ya mazungumzo na hizo taasisi za kiserikali ambazo zinasimamia kwenye mfumo mambo ya nishati. Kwa sababu sisi hii teknolojia yetu itadili sana na mambo ya nishati, kwamba wenyewe sasa ndio watakuwa kama wateja wetu wakubwa wa kutuwezesha na sisi kuweza kuiruhusu hii teknolojia na hizi product zetu sasa iweze kuingia mtaani na kufanya kuleta impact kama alivyoelezea mwenzangu pale hapo mwanzo. Kwa hiyo tunatamani sasa sisi ziweze kusambaa na kutumiwa kama hizi mita za kawaida zinavyokuwa. Mtu akitaka kuwa na umeme ndani anakuja wanamletea ile mita yake, anawekwa pale, inawekwa pale na anaanza matumizi kama kawaida.